Vipi tutapambana, tutajiondoa kwenye wasiwasi wa shetani? La kwanza, ndugu Waislamu, dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu, kukimbilia kwake na kujikinga kwake kutokana na shetani, ndiyo namba moja. Hiyo ametoa ahadi Mwenyezi Mungu mwenyewe kumkinga mwanadamu anapokimbilia kwake, na hiyo ndio ni taujihi rabbani, ndio maelekezo ya Mungu. Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh billah. Chochezi wa shetani ukikukumba wewe kwa kupata, kwa kuchochea mpaka ikakushawishi kidogo ukaathirika, fasta'idh billah, basi omba ulinzi kwa Mwenyezi Mungu, innahu samiun alim. La pili, ndugu Waislamu, tauba, istighfar. Wewe ukumbuke wewe ni mwanadamu na kila mwanadamu ni mkosaji, na mbora ya wenye kukosa ni wenye kutubu. Wewe si malaika, si mtume maasum. Kwa hiyo makosa madogo madogo huwezi kusalimika nayo kwa 100%. Unaweza ukajitahidi mingi, lakini vidogo dogo unaweza ukateleza. Kila wakati omba istighfar kwa Mwenyezi Mungu. La tatu, iltizam, ni kule kushikamana na adab katika mambo yote. Adab manake kama tuseme miongozo katika maisha yetu yote, ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuachia jambo isipokuwa ametuwekea wazi.